Na dhamira yetu kubwa ya safari hii ni kuhakikisha Simba inavuka.
Ndio.
Itavukeje? Sisi ndo tunajua jinsi gani timu itavuka. Kuna watu mioyo yao imekufa, hasa watu waliokufa mioyo yao, mimi nawaambia waendelee kufa hivyo hivyo. Sisi ambao mioyo haijafa tuna imani kwamba tutavuka siku ya Jumatano. Ni sawa na Mkristo lazima abatizwe. Kwa hiyo wale watabatizwa tu kwa design yoyote ile siku ya Jumatano. Mechi hii sisi kama wanasimba tumejipanga kwa aina zote kuhakikisha tunavuka kwa sababu zifuatazo.
Ambazo?
Namba moja, tumekaa muda mrefu sana hatuja kwenda nusu finali. Robo finali mpaka wakatupa na jina tunaitwa mwaka robo. Kwamba sisi sio watu wa kuvuka kwenda robo finali. Hii kitu imetuuma sana. Ndio maana safari tumezamiria kwamba kwa njia yoyote, kwa jinsi yoyote Simba tuvuke. Na sababu tunazo na uwezo tunao wa kuvuka na kila kitu tumejipanga kwa ajili ya siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano kwanza kuna package tumewaandalia wale mabwana wa El Masry watahadisia, kwa sababu sisi nusu finali tukiingia Zamalek mwenyewe atakuwa na hofu na sisi, kwa sababu ataona kwamba package ambayo amepewa El Masry ni kubwa ambayo hata yeye mwenyewe anaweza akaipata.
Ndio.
Na yeye ana historia na sisi kwamba sisi tumeamua kumtoa akiwa kama bingwa wa Egypt.
Ndio.
Tulimtoa kwenye mashindano Simba akasonga mbele. Kwa hiyo nusu finali mimi ambaye naiona nusu finali. Alafu kuna watu wengine wanasema Simba atashinda goli 3. Sio goli 3. Simba atashinda goli 4.
Okay.
Hii ni answer iweke. Kama nilivyokuambia Yanga Itunze, kama nilivyokuambia Yanga hatavuka na hakuvuka, na risiti mkaitunza na hii muitunze.
Risiti tuitunze.
Ni kwamba mechi hiyo Simba hatashinda goli 3, atashinda goli 4. Kuna watu wanasema 6, mimi 6 kwa kweli mimi sijaziona. Mimi nimeona goli 4.
Na okay.
Kipindi cha kwanza kuna goli 2, kipindi cha pili kuna goli 2. Wana Simba katika siku ambayo wana Simba watafurahi ni siku ya Jumatano. Unajua furaha siku zote ni pale mtu unavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Furaha inakuwa inazidi na nategemea siku hizo ambulance ziongeze magari sababu watu wengi watazimia kwa furaha.
Yaani okay, nao ni wa Simba ndio wasitazimia kwa furaha.
Furaha itazidi sana kwa sababu kitu ambacho wanategemea watakiwa na tofauti. Yule yule Ateba ambaye uliona kwamba ameshindwa kufunga magoli, ndio yule siku atakuja kufanya mambo makubwa. Yule yule uliyemuona kwamba siku ile labda oh sijui kazingua sijui nani akuweza kufunga magoli yeye na kipa, ndio siku hiyo ataiokoa Simba. Yaani kikosi kitakuwa kile kile na kile kile kitaleta matokeo. Sisi watu wa mpira hatuna mashaka na wachezaji ambao walicheza siku ile. Ila kuna watu wanakuambia oh kikosi kile abadilishwe, aanze sijui nani, sijui nani na nini na nini. Kwani Simba kufunga goli 2 ni mara ya kwanza? Mara nyingi bwana anafunga goli hizo anakuja anapindua. Hakuna mechi ambayo imekuwa ngumu au nzito kama mechi ya Simba na jamaa wa kutoka DRC walikuwa wanaitwa AS Vita.
Vita.
Hakuna ya ile mechi ilikuwa ni ngumu, sijawahi kuiona mpaka leo. Tena ilikuwa na upinzani mkubwa mno. Haya, acha hiyo, kuna mechi na Horoya. Mechi na Horoya ilikuwa na tension kubwa lakini alikufa 7. Acha hiyo, kuna mechi ambayo mimi vile sitaisahau ilikuwa ya kutoka jamaa Platinum. Ya kutoka Zimbabwe. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu vile vile. Mpaka dakika 35 kipindi cha kwanza tujapata goli. Mechi ilikuwa ngumu lakini tukashinda, tukavuka. Tuna mechi ya jamaa kutoka Zambia. Umeona bana? Mechi ilikuwa ngumu, wao nani wale ambao tuliwafunga 2-1. Walitangulia kupata goli, sisi tukaja tukasawazisha, tukaongoza lingine. Kwa hiyo ni mechi ambazo sisi kwetu ni ngumu, zilikuwa ni ngumu lakini Simba tuliweza kuvuka. Hakuna mechi ambaye Simba Sports Club ilikuwa ni ngumu hapo Simba akashindwa kuvuka. Kwa hiyo ndio maana nawaambia wana Simba wasio na wasiwasi. Watu waliovunjika mioyo kama alivyosema msemaji wetu watupishe. Ni mechi ambayo sisi tunaenda kuvuka. Ili wajue hilo, kwani Jumatano ni mbali. Sisi kitu tukisha Sio mbali.
Leo ni Jumamosi.
Na sisi tumejitayarisha kwa package ya kuwapa wale mabwana. Simba Sports Club kwa kipindi hiki ambacho watu wamekata tamaa, Simba waga ndio inavukaga. Simba umaarufu ameupata kwamba kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu kwa sababu ya mambo ambayo anageuza, yale ambayo hayawezekani Simba anayaweza ndani ya Benjamin Mkapa. Sisi tumemfunga National, tumemfunga Wydad, tumemfunga Zamaleki, wakubwa wote wamekufa pale Benjamin Mkapa. Itakuwa Al Masry. Kwa hiyo Al Masry mimi namuonea huruma, nasikia wanaingia kesho. Waingie Jumatatu, waingie Jumanne, sisi kipigo kiko pale pale. Na lingine ambalo wana Simba ambalo nimewaona wanaanza kulalamika. Wana Simba nimeona wameshaanza kukata tamaa. Hicho ni kitu kibaya sana katika mbio za kutafuta kitu.
Okay.
Wamekata tamaa, wengine wanazungumza maneno mengine, oh timu hii bwana naiona hivi na hivi. Lakini kwa ujumla wana Simba mimi nawahakikishia mimi, kwa sababu mimi nimehakikisha vitu hapa ndani ya redio na vikatokea. Nawahakikishia siku ya Jumatano Simba anavuka. Mwenye kuweka chochote aweke, asiwe na wasiwasi. Mimi ndo nampa moyo.
Hapo kwenye kuweka chochote mchungaji sasa hapo sio ka
Mimi sio kama huyu bwana ambaye kusemaga anatupa supu 20,000 kashindikana.
Ndio.
Mwenye kuweka chochote aweke, asiwe na wasiwasi. Siku ya Jumatano Simba tunavuka kama timu.
Sawa, huyu ni Mchungaji wa Simba Niva Mbaga akiweza kuzungumza na maoni yake kuelekea katika mechi ya Aprili 9 ambako Simba atakuwa Benjamin Mkapa kukabiliana na kikosi cha Al Masry. Kwa upande wake amesema hajaziona goli 6, lakini ameona Simba kifuzu kwa mabao 4. Hayo 4 inakuwa ni 4-2, alafu aggregate inakuwa 4-2 au inakuwaje?
Yani ilivyo itakavyotokea. Sasa kwa sababu watu sasa inabidi nifunguke sasa, watu wasije kanani. Mpaka dakika 15 tulikuwa tumeshapata goli moja.
Na okay.
Dakika 25 27 Simba itakuwa imepata goli la pili. Kipindi cha pili dakika ya 9 tunapata goli lingine. Dakika ya 82 ni kwenda 83 Simba anafunga goli la 4 ambalo wana Simba watafurahi mno. Ndio maana nakwambia siku ile ambulance zitayarishwe, watu watazimia kwa furaha mno siku ya Jumatano.
Na wafungaji ni kina nani siku hiyo?
Nitawatajia siku ya Jumanne. Nikija Jumanne hapa nitawataja watakaofunga mpaka namba zao mgongoni. Safari hii utagundua kwamba nimezungumza kitu na kikawa hivyo hivyo.
Sawa, huyu ni mchungaji wa Simba Niva Mbaga akiweza kuelezea na matumaini yake kuelekea katika mechi ya Aprili 9. Jof Master, namuona mchungaji anazungumza, wewe unatabasamu huku kabisa.
Eh?
Unaona mchungaji sababu yako anazungumza, wewe unatabasamu kabisa.
Mimi sitabasamu, mimi natabasamu kwa furaha yangu. Kwa sababu mchungaji hizo rekodi alizonipa, amenipa rekodi za robo finali. Sijaziona za nusu finali. National kafungwa, Wydad kafungwa, si nani kafungwa, walikuwa kwenda kwenye robo finali, sio kwenda nusu finali. Kwa hiyo hiyo historia sawa ametembea nayo, lakini sio kwa kutuaminisha hivyo bwana. Sijaiona mimi Simba anafanya vitu hivyo anaenda nusu finali.
Sasa si ndio inaenda kutokea?
Nisikilize sasa, sio ndio kutokea. Simba mara kibao amefanya hivyo vitu. Alitoka hapa akacheza na Jwaneng Galaxy, si ndio? Akatoka kule ameshinda goli ngapi? Goli 3, si ndio?
Ndio.
Akaja hapa akasema hii mechi inaenda kucheza kama bonanza. Kafika pale maziwa wakati wa limau, watu wakarudi vichwa vimenama chini. Kwa hiyo kwa mchungaji alichokizungumza, kwa sababu ni shabiki na ni mpenzi wa timu yake, kwake yuko sahihi, lakini kwangu kama Jeff Master sijaona Simba akivuka.
Jof Master hajaona Simba ikivuka na licha ya mchungaji kuzungumza.
Samahani kidogo hapo.
Ndio.
Samahani kidogo. Simba angekuwa kula ameshinda goli moja, mimi mechi hiyo mimi nisingeisemea. Au Simba angetoa sare.
Kwa nini?
Lakini kitendo cha Simba kufunga goli mbili mpaka mchungaji naye kajiandaa. Kwa hiyo sasa hii ni mechi ambayo sisi
Yaani zile goli mbili zimewaamsha zaidi.
ya umenielewa vizuri. Yaani zile mechi, nani zile goli mbili zimesababisha hata mimi itabidi kabla ya mechi ile nikazunguke uwanja mara 7 kuomba.
Ndio.
Nitafanyeje? Kwa sababu naanza kufunga kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo nitafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano nitazunguka uwanja mara 7 kama ilivyokuwa vile Yeriko, ili mradi tuweze kupata ushindi. Na hii sijaweza kufunga leo au kuzunguka uwanja. Nilivozunguka uwanja mimi hapo mechi ya KMC. Umeona bwana? Simba akapata matokeo. Najifunza kwa maombi nayoomba pamoja na kuzunguka uwanja. Kwa hiyo siku ya Jumatano silaha niliyoibeba mimi ya kwangu peke yangu, kwa sababu kila mtu ana silaha yake. Mimi silaha niliyoibeba ni ya kuivusha Simba kama Simba. Yaani timu kama timu inatakiwa ifanyeje? Ivuke iende nusu finali. Ndio issue kubwa ambayo mimi nahangaika nayo. Na ndio kitu ambacho kinanikosesha raha. Kwa nini Simba mara 6, mara 5 inashindwa kwenda robo finali? Dawa nishaipata. Kwa sababu kipindi hicho kwanza sikuwepo nchini.
Na ulikuwa wapi?
Umeona bwana? Nje ya nchi. Sasa hivi ndio niko hapa nchini sasa kwa kazi hii.
Okay.
Hii swala hili mpaka nihakikishe Simba amevuka. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, mwenye silaha yoyote ile aitumie siku ya Jumatano tuweze kupata ushindi. Kwamba ilifikia hatua swala kuitwa mwaka robo ni dharau ambayo imepitiliza. Tunafanya makubwa tunaishia robo finali. Tunafanya makubwa tunaishia robo finali. Hii imekuwaje? Sasa safari hii tumekuja na solution ya kuivusha, ndio tukaja na jina linaloitwa tuvuke. Yaani sisi tunavuka. Na hili neno la ubaya ubwela ndio litajulikana zaidi siku ya Jumatano, kwamba ubaya ubwela ukoje. Kwa hiyo sisi tumekuja full kuivusha Simba kwenda nusu finali. Na nusu finali tukienda tunakutana na Zamalek. Zamalek tuna historia naye. Historia ikoje? Tumewahi kumtoa akiwa kwao. Na bahati mbaya bahati nzuri tutaanzia nyumbani nusu finali.
Ndio.
Alafu tutaenda kumalizia kwao. Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba tukicheza hapa tukienda kule kwao, tumewahi kumtoa yule bwana akiwa bingwa wa Egypt. Na finali mimi naiona kabisa. Finali Simba atacheza na Berkane. Ndio picha mimi naiona mimi kama mimi.
Hiyo picha yako mchungaji.
Picha yangu mimi mwenyewe tunaiona itakuwa hivyo. Na picha naiona mimi hiyo, na mimi nahisi itakuwa hiyo hiyo. Kwa hiyo wana Simba mimi nawakabidhi hii picha. Ndio tuende nayo. Ila la msingi na la maana, wana Simba tuiombe timu yetu, tumie mwenye silaha yoyote Simba ivuke. Kwa sababu tukivuka sisi imevuka nchi. Tukivuka sisi imevuka Afrika Mashariki. Kwa sababu timu ambayo imebaki Afrika Mashariki na kati ni Simba Sports Club.
Ndio.
Tanzania leo baki ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hata Rais Mama Samia anatamani Simba ivuke ili ilete heshima kwenye nchi yetu. Yeah.
Sawa, huyu ni mchungaji na kwa upande wake amesema anaiona njia ya Simba atakwenda kucheza nusu fainali na Zamalek, lakini fainali atakwenda kucheza na RS Berkane. Waarabu watupu wakiwa wameongozana katika njia ya Simba kwenda kuleta kombe hapa nyumbani kwa mujibu wa mchungaji.